Yetu iko salama na mmeshuhudia wakati Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anazungumza, limesemwa hilo, Tanzania ni mahali salama, lakini Dar es Salaam ndio hiyo sasa inayoelezea usalama wa jiji na maeneo yote ambata. Kwa hiyo niendelee kuomba wananchi wote tuwakaribishe wageni, lakini tujiepushe na vitendo vya kihalifu, vitendo visivyo na ustaarabu ambavyo vinaweza vikafanya mtu akafikiria kwamba Tanzania wako hivi wakati ni matendo ya mtu binafsi. Aidha, katika kuendeleza usalama huo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum limepiga marufuku bodaboda zote kuja City Center kipindi chote cha wageni. Naona kuna mwandishi anasikitika, inawezekana amekuja na bodaboda hapa. Kipindi chote cha ugeni huu hatutaruhusu bodaboda kuja City Center. Na sababu ya kufanya hivyo, nyie ni mashuhuda, wamekuwa ni watu ambao hawaelekezeki kirahisi, wanapenda kupita kwenye barabara za mwendokasi, mabasi yaendayo mwendokasi, hawataki kuvaa element, lakini wamekuwa wepesi wa kuattempt hata kuingilia misafara ya viongozi. Si kitendo ambacho kinaweza kikaachwa kikafanyika machoni pa wageni wetu. Ninachotaka kusema ni kwamba kipindi chote hiki wavumilie, waendelee kufanya biashara pembezoni huko, lakini katikati ya jiji, kwa maana ya wilaya hizi Kariakoo, Ilala za kipolisi, lakini kule pia Oysterbay watakamatwa. Yeyote ambaye ataonekana akifanya hayo atakamatwa. Kwa hiyo marufuku hii inaanza tarehe 6. Leo ni tarehe ngapi? 5. Kwa hiyo kuanzia kesho sitegemei nimuone mtu akienda tofauti na hili. Akienda tofauti, basi tutakutana naye kujadiliana kwenye vituo vya polisi. Marufuku hiyo inaendana pia na uwekaji wa taa kwenye magari. Uwekaji wa taa kwenye magari. Kuna taa zile ambazo tulipiga marufuku siku za nyuma ambazo zina kiwango cha spotlight. Unapowasha usiku unawakoroga watumiaji wengine wa vyombo vya moto, wanapoteza uelekeo kwa sababu ama wasimame wakupishe upite, lakini wote mna haki sawa ya kutumia barabara. Na hii si marufuku kwa sababu ya SADC, ni marufuku ya kudumu. Taa zote vimulimuli. Sasa hivi unakuta hata hizi nini bajaji, zile bajaji unakuta mtu amefunga zile sports lights ambazo unaweza ukafikiria kwamba labda kuna msafara unakuja wa kiongozi wa kitaifa. Ni usiku wenye giza, watu wote wanakaa pembeni, kuja kushtuka wanakuta ni sisimizi tu anafanya fujo barabarani, apishwe bajaji, lakini watu wasimame wakisubiri hilo. Marufuku hiyo inakwenda kwa watu wote walioweka magari yenye alarm. Magari yenye alarm zile ni kwa ajili ya magari maalum ambayo kimsingi na kisheria yanaruhusiwa. Kwa mfano ambulance, zile zina hizo alarm kwa sababu ya kuomba njia ya kupitisha majeruhi au kupitisha mgonjwa yoyote kwa ajili ya kumpeleka apate tiba kwa wepesi, lakini si kwa starehe ya mtu. Sasa hivi mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kununua hivyo ving'ora wanakwenda dukani wanajifungia. Msako mkali unaanza kuanzia kesho. Yeyote atakayekamatwa na hizo taa, iwe ni marembo, lakini zile ambazo zinalazimisha watu wengine wapate taharuki na kupaki magari, wanyimwe haki ya kutumia barabara, wao ndio tutawapumzisha kwenye vituo vya polisi wakati wanarekebisha taa za magari husika. Watakamatwa, magari hayo sitayaachia vituoni mpaka watakapokuja na taa na mafundi wao wabadilishie vituoni. Na hapo ndipo tutakapo ongelea habari ya kuachia magari yao. Kwa hiyo ninasema spotlights hizo hazitakiwi, ving'ora havitakiwi kwenye magari ya kiraia wala ya mtu binafsi, magari tu ya serikali, tena yale ambayo yako kwa ajili ya kazi maalum. Magari ya polisi, kuna magari ya jeshi yanayoongoza misafara, kuna magari ya serikali ambayo ni hizi ambulance, Lakini hata za watu binafsi, kwa mfano walionunua wakajulisha manispaa, lakini ipo kwa ajili ya kufanya shughuli hizo za kubebea wagonjwa, hilo hatuna tatizo nalo. Tunachokuwa na tatizo nalo ni matumizi binafsi ya gari yako, alafu unaiweka gari katika hali ya kuwezesha wewe unufaike kwa kuwazuia other road users wasimame, wewe upite. Hilo ndio nasema kwamba kuanzia kesho wataendelea kushughulikiwa kwa mujibu wa taratibu.